Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. أيها المشاهدون الكرام، ndugu wapenzi watazamaji ambao ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli zetu Ndoto TV Tanzania na Zainab Online TV na Abuu Jadawi Online TV. Ni siku nyingine tunakutana kwa mara nyingine katika darsa za tafsiri za ndoto, na leo tutaziangazia ndoto zinazohusisha kulia ukiwa usingizini. Yaani mtu anapokuwa amelala kisha ikamuijia ndoto, anaota analia. Lakini kabla ya kutafsiri ndoto hizi, kuna swali limeulizwa na ndugu yetu Zahara Abdul. Ameweka comment katika YouTube yetu ya Zainab Online TV. Nasi tuna kawaida ya kujibu maswali kabla ya kuingia katika darsa yenyewe. Zahara Abdul yeye anauliza, anasema, mimi leo nilikuwa nimelala mchana nikaota kuwa nimeenda nyumbani kwa baba yangu na mama yangu, nikakuta wamefuga nyoka mkubwa mwenye rangi nyeusi mchanganyiko na rangi ya chungwa. Nilipomuona yule nyoka nilipiga nduru. Baba akaja akaniambia, usilie, haidhuru hii nyoka. Nikasimama, yule nyoka akaniingia ndani ya nguo zangu. Nikamwambia mama na baba, sijui tena hapa kwenu kwa kweli kuna nini. Nikashtuka kutoka usingizini hali ya kuwa nina hema, ndivyo alivyoandika. Sasa nataka kujua maana ya hii ndoto ni nini. Kwa kweli ndoto hii si ndoto mbaya, ni ndoto nzuri, ni ndoto ambayo inabashiri nyumba ya baba yako, nyumba ya mama yako iko katika riayatullah, katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo nyoka uliyemuota ni riayatullah, ni ulinzi wa Allah uliopo katika nyumba ya baba yako na mama yako. Lakini ulinzi huo haukuhusu wewe, ndio maana yule nyoka ulimuogopa na uliposhtuka kutoka usingizini ulikuwa una hema. Lakini ni nyoka ambaye hana madhara kwa upande wako wewe, isipokuwa ni ndoto ambayo inahusu nyumba ya babako na mamako, kwamba iko katika riayatullah, katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndoto yetu ya leo au ndoto zetu za leo tutaelezea albukau fil manami, mtu akilala akaota analia akiwa usingizini. Wafasiri wa ndoto wanasema albukau fil manami yadullu ala sururi wa farji wa najati min alkurabi wal humumi. Ni ndoto zinazojulisha juu ya furaha na kupata faraja na kuokolewa kutokana na tabu na dhiki, au umran tawila, au wakati mwingine ndoto ya kulia usingizini huwa inabashiri mtu kupata umri mrefu. Walakin idha tarafaqa albukau fil manami ma'a surahi wa awil, lakini kilio kinaposuhubiana na makelele, fa inna dhalika yadulu ala alhazan, basi ndoto hiyo itakuwa inajulisha juu ya huzuni, ala man yabki alayhi, kwa yule anayemlilia. Ikiwa kilio kitaambatana na kelele, mayowe, basi itakuwa inajulisha juu ya huzuni juu ya yule anayemlilia. Hiyo ni ndoto ya kwanza.
Amma idha lam yabki sahibu alhulumi fil manami ala ahadi muayyan, ama bwana mwenye ndoto anapokuwa hakumlilia mtu maalum katika ndoto, hamlilii mtu maalum, ni mujarradi wa kulia, fahuwa yata'arradhu lilhumumi walmushkilat, basi ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo ataingia kwenye dhiki na matatizo mengi ikiwa hamlilii mtu, ni mujarradi wa yeye mwenyewe kulia. Waman raa nafsahu fil manami wa huwa yaqra'u alquran wa yabki, na yoyote atakayelala kisha ikamuijilia ndoto akaota yuwasoma Qur'ani, lakini anasoma Qur'ani huku analia, au annahu tadhakkara dhunubahu fil manami, au amekumbuka madhambi yake aliyoyatenda akiwa usingizini, fabaka alaiha, akalia juu ya hayo madhambi, fayadullu dhalika ala alfaraji wassurur, basi ndoto hiyo inajulisha juu ya kupata faraja na furaha. Ikiwa wewe unaota unasoma Qur'ani unalia, au umekumbuka madhambi yako ukiwa kwenye ndoto ukalia, ndoto hiyo ni nzuri, ni ndoto ambayo inabashiri faraja na inabashiri furaha. Waman raa annahu yabki bisamti ma'a al-akharin, na yoyote atakayelala kisha akaota analia, lakini kilio chenyewe ni cha kimya kimya, analia pamoja na watu wengine. Wayamshuna khalfa aljanaza, na wakitembea nyuma ya jeneza. Dalla dhalika ala zawali alhumumi wa dukhuli sururi libaitihi, ndoto hiyo inajulisha juu ya kuondoka kwa dhiki na kuingia furaha nyumbani kwake. Ukiitazama kwa dhahiri ndoto hii kana kwamba inahuzunisha, inatisha, inaleta majonzi, lakini kumbe batini yake ni ndoto yenye kubashiri mambo mazuri. Na hizi ndio zile ndoto zinazoitwa taawilu ru'ya bidhiddiha, ni ndoto zinazotafsirika kinyume chake. Kwa ukiota unalia kwa utulivu, kilio chenyewe ni kimya kimya, lakini unalia ukishirikiana pamoja na watu wengine na unatembea nyuma ya jeneza, basi jua kwamba kutaondoka dhiki na itaingia furaha ndani ya nyumba yako. Waman raa anna ainahu tadma'u min ghairi bukai, na yoyote atakayelala akaota macho yake yanatoa machozi bila kulia, uliaji wa kutokwa na machozi tu, hakuna sauti, fa innahu yuhaqqiqu muradahu, ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atafikia makusudio yake, yani atapata uhakika wa lile analolikusudia. Waman raa annahu yabki wa yanuhu ala shakhsin ya'rifuhu wa qad mata, na yoyote atakayelala ikamuijilia ndoto analia na anaomboleza juu ya mtu ambaye anamjua na huyu mtu alikushakufa, fa innahu yaqa'u fi musibati min mautin au hammi, hakika mtu huyo atatumbukia katika msiba unaotokana na kifo. Kama sio kifo, msiba wenyewe utakuwa unaotokana na dhiki, shida. Walbukau idha rafaqa ma'a libasin aswad, na kilio chochote kile kinaposuhubiana na vazi lenye rangi nyeusi, yadullu ala alhazan, basi kilio kile kitakuwa kina, yani ndoto hiyo itakuwa inajulisha juu ya huzuni. Yani ikiwa mtu analia amevaa vazi jeusi, basi ndoto hiyo inajulisha juu ya huzuni. Vazi jeusi linapoambatana na kilio si ndoto nzuri hiyo. Wa idha ra'at alhamilatu fi manamiha annaha tabki biduni nawhi, mwanamke mjamzito akilala akaota analia, lakini kilio chenyewe si cha kuomboleza, hakikuambatana na maombolezo. Dalla dhalika ala wiladatin tiflin barrun laha wa li abihi, ni ndoto inayobashiri kwamba mwanamke huyo atazaa mtoto mwema, atamfanyia wema mama yake na baba yake. Kwa hiyo mama mjamzito ukilala ukaota unalia, lakini kilio chenyewe hakiambatani na maombolezo, utazaa mtoto na huyu mtoto atakuwa mwema, Atakufanyia wema mamake, lakini pia atamfanyia wema baba yake. Amma idha kanat tabki wa tanuhu, ama mama mjamzito ikiwa amelala ikamwijilia ndoto, yualia, anaomboleza, fayadullu dhalika ala wiladatiha litiflin fihi illatun jasadiya au akhlaqiya. Ndoto hiyo inabashiri kwamba atakuja kuzaa mtoto mwenye ugonjwa, ana kasoro katika kiwiliwili, ana mapungufu fulani katika viungo, au mwenye tabia ambayo si nzuri. Walbukau shadidu biduni nawahi, na kilio kikali cha mama mjamzito lakini ikawa hakikuambatana na maombolezo, yadullu ala wiladati tiflin barrun wa salih, inajulisha kwamba mwanamke huyu atazaa mtoto mwema mwenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Wa idha ra'at almutallaqa fi manamiha annaha tabki, na mwanamke aliyeachwa aliyopewa talaka ikiwa talala ikamuijilia ndoto akaota analia, dalla dhalika ala annaha satartabitu bi shakhsin munasibun akhar yataqaddamu laha, basi ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atapata mwanamume mwingine mwenye kunasibiana na yeye ambaye atafika kwa ajili ya kumchumbia na kumuoa. Mwanamke aliyopewa talaka kalala kaota analia, basi ni wazi kwamba atapata mwanamume mwingine mwenye kunasibiana na yeye, atafika mbele yake na atamchumbia. Waman raa annaha tabki wa tasrakhu bisautin murtafi'i, na yoyote atakayelala akaota analia, anapiga kelele tena sauti ya juu kabisa, fahadha dalilu ala annaha tawajaha su'ubatin wa ba'd almashakil fi hayatiha alhaliya. Ndoto hii inabashiri kwamba huyo aliyeota atapata mambo magumu na baadhi ya mashakili katika uhai wake katika hali kama hiyo. Kuota unalia kwa sauti ya juu kabisa, utapatwa na mambo magumu, mambo mazito katika maisha yako. Waman raa annahu yasma'u sauta bukai tiflin fil hulumi bisababi jaza'in au khawfin, na yeyote atakayelala ikamwigilia ndoto akaota yuwasikia sauti ya kilio cha mtoto mdogo, na huyu mtoto analia kwa sababu ya majonzi au kwa sababu ya hofu fulani. Yaani kuna wakati unaweza ukasikia kilio, lakini kilio kile kikaa kinaelezea majonzi, manunguniko, kinaelezea hofu. Sasa umelala ukaota unasikia kilio cha mtoto mdogo analia katika hali hiyo. Fahadha dalilu ala intishari alhurubi, ndoto hii ni dalili juu ya kuenea kwa vita. Kwa kama uko katika mji fulani na umemuota mtoto yuko katika mji huo, basi jua kuna vita itatokea, unaweza ukahama mji huo au ukamshauri waliyul amri ale afanye zile dua za daful bala kwa ajili ya kuondosha mabalaa. Tutakomelea hapa siku yetu ya leo, lakini ushauri wangu, ndoto zinasema kweli, ndoto ni sehemu ya wahai, ndoto hazifai kupuuzwa, ndoto haifai kuziletea mchezo. Ndoto yoyote unayoota, nenda kwa mtu mwenye maarifa, mwambie akutafsirie ndoto, then akupe ushauri nini cha kufanya. Ikiwa ndoto zenye kubashiri kheri, akushauri ufanye mambo gani ili uweze kuzifikia hizo kheri. Lakini kama ni ndoto zenye kubashiri shari, akushauri ufanye nini ili uweze kuepuka shari. Abuu Jadawi Islamic Foundation ni kituo cha tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Kadhalika tuna tafsiri, tunatoa tafsiri za ndoto. Lakini pia kwa wale wenye mashakili ya kiafya, iwe ni maradhi ya kibiolojia au yasiyokuwa ya kibiolojia, tunasafirisha dawa mahala popote ulipo, iwe ni ndani ya nchi ya Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania, lakini alimuradi tu iwe ni mahala ambapo inafika huduma ya DHL. Unaweza ukawasiliana na sisi kwa tatizo lolote la kiafya, lakini yale matatizo ya kimaisha kupitia namba unazoziona hapo katika skrini yako. Tukutane katika kipindi kijacho. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.